Kituo kya kutunza kirusi kya Ebola Kirimavolo kimefunga mlango kufatana na habari tulizozipata naye Dr. Mumbere Muisa kizungumza kwamba vitu vinahamishwa na kupelekwa mahali pengine. Kirusi kya Ebola kinafika mwisho na hata mgonjwa hayupo kwenye hospitali hii ya Kirimavolo. Ndipo Dr. Muisa Mumbere akiwa msimamizi mkuu wa kituo cha afya ya Ebola Kirimavolo akizungumza na wapasha habari wetu.
Kwangu mie mimi na raha kubwa sana kuona CTE inafungwa, kwani inamaanisha kwamba tumeshinda ugonjwa wa Ebola. Kwa kazi hii nimefanya mwaka moya na miezi 3 ndani ya kazi hii. Kuna vitu mbili iliyonigusa ndani katika kazi yangu hii. Ya kwanza ni wakati waliolunguza hii kituo yetu ya CTE Katwa, ilinigusa sana, hatukuweza kuelewa namna gani watu wanapasha kuya wanalunguza nafasi niko na wasaidia kuweza ku faire face ugonjwa hii ya Ebola. Ya pili ilinigusa ilikuwa wakati waliua mganga mwingine kule ku Horizon, Dr. Richard, hatukuweza kuelewa fasili. Oh, kwa raia Butembo mimi nawapigia aksanti, kwani haikuwa kugumu. Ilikuwa kugumu kuelewa hii malali ya Ebola, ila wakati walielewa polepole na tukaweza kutunza watu wakaweza kupona, na kwa leo tunafika kwa hatua ya kufunga kituo kia CTE ya Katwa, ikaimarisha kwamba tumekuwa washindi mbele ya ugonjwa wa Ebola.
Kwa upande mwingine, Kavuo Muhasan Debora akiwa mfanyakazi kwenye kituo cha afya ya Ebola Kirimavolo, akifanya mapishi ya wagonjwa walioshikwa na kirusi hiko cha Ebola, akifanya kazi hizo, anamshukuru Mungu kwa kumfikisha kwa siku kuu hii ya mwisho ambayo itatangazwa kwamba Ebola inaisha jimboni Kivu. Kavuo Muhasan Debora anazungumuza.
Kazi yangu mimi natumika ku nutrition hapa. Bo sentiment yangu ni furaha. Mimi nafurahi sana kuona gisi épidémie naisha. Juu wakati ilikuwa vraiment ilituingiza sana mu mawazo, tuliwazia sana tukakose taisha namna gani. Lakini kama leo inaisha, tunashukuru Mungu sana. Vraiment kuona gisi épidémie naisha, hatupatikane mu magonjwa. Ijapokuwa tulikuwa natumika tuko na shinda mu épidémie, mais Mungu ni mkubwa, épidémie namalizika na tuko bazima. Basi kujikinga, tulijikinga, tulifanya usafi sana juu ya kujikinga. Tulisukula mikono kila wakati, tulifaa propreté maake mufaso yenye tusiambukizane shie kwa shie. Tuliogopa ile kujicontaminer, tugusane karibu karibu na tukajikinga vraiment juu ilikuwa épidémie yenye ilituogopesha kabisa. Tukasaidia wagonjwa nao juu wasijicontaminer, nabo tukawafanyizia usafi sana, walikuwa na koga bana vala manguo kila siku za tuseme za mupya juu tuwasaidie. Kweli épidémie ilikuwa ya kuogopesha, lakini tuliona tukiogopa bagonjwa hatutaweza gisi ya kubatunza. Tulijitoa tukajiingiza mu risque juu tuweze kusaidia peuple, na njo tulikuwa hapa tuko nasema basi kama ni kufa tukufe tu juu ya peuple, kama ni kupona tupone. Heureusement Mungu ni mwema, ametusaidia tumepona, hatupatikane na magonjwa. Tumefanya hapa siku za mingi. Mie kwangu nimefaa 9 mois.
Ufahamu ya kwamba kirusi hicho cha Ebola kiliwaua raia wengi katika mji wa Butembo. Wanarizika na kufurahishwa na kufungwa kwa hospitali hii ya matunzo ya Ebola.
Juu Ebola ilikuwa magonjwa yenye ilikuwa inatesa population sana Beni, Butembo, Mangina. Nord Kivu anduka tulikuwa tuko muhali hali yenye inakuwa ya mbovu sana kwa sababu ya Ebola ilikuwa inatupiga sana. Ndio.
Ninafurahi sana kufunga CTE juu wagonjwa walikuwa kaka zetu, dada zetu ndio walikuwa wagonjwa ma CTE. Sawa nafunga vile ma CTE, tunafurahi sana juu tumepona, ugonjwa inaisha, tunafurahi sana. Ndio.
Kuna ujumbe gani Ambao unaweza ukitoa kwa wote ambao wanakufuata.
Wote ambao wananifuata vraiment wafurahi ke tumefunga masete, baganga balikuwa natutunza, tunafurahi na tujikaze kuugonjwa yenye nakuya, tuendelee na hygiene tusiache.
Kirusi kia Ebola kiliwaua raia wengi katika mji wa Butembo, na hapa kwenye kituo hicho ndipo kulionekana wagonjwa wengi walioshikwa na kirusi hicho kia Ebola. Nikiwa hapa katika mji wa Butembo, mimi ni Mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.